News zinawahusu Mabantu, yeye anamzungumzia Twaha na King Kajo. The sawa ni madogo wawili. Amekanusha story ya kwamba wao wanajichubua, yani wanapiga sana deki, tumia sana mikorogo ili kutengeneza muonekano fulani hivi ambao wako nao sasa hivi, muonekano wa kisanii, muonekano fulani hivi ambao umeleta doubt kwa watu wengi kinoma. Das Mabantu wamepiga story na E News na wamezungumzia hiyo issue, yani kwa nini watu wanazungumza na wao wanasema kitu gani? Amen.
Na huenda labda wanasema kwamba tunajichubua kutokana na hizi knuckles. Unavyoniona mimi na unavyomuona babangu ni yuko hivi hivi. Haki lillahi, Mungu wangu shahidi.
Ala.
Kabisa. Wallahi wa billahi na hapa. Babangu unavyomuona mimi ndio niko hivi hivi. Yaani naweza kusema ni za ukondo, ni jinsi nilivyo.
Hujajiongeza
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho bwana.
yale mafuta?
Situmii mafuta yote weza, mimi natumia mafuta ya nywele tu basi. Nikishapaka mafuta yangu ya nywele nimemaliza. Ngoja mwili labda nimepaka mafuta sana, mafuta ya nazi, lakini situmii lotion wala kitu chochote.
Zinasemekana nyinyi mnajichubua bwana Twaha.
Sio kweli. Sio kweli, labda vyakula tunavyokula. Vyakula tunavyokula alhamdulillah. Huenda ndio vinatufanya tuwe hivi, but hatujichubui, hatuna mambo kabisa. Yeah bro.
Mmekuwa mnafanya kazi kwenye kundi as Mabantu tangu mmetoka, hamjafikiria labda kufanya kazi as kimmoja mmoja, kila mtu kivyake?
Wajibu.
Ujue sisi Mabantu tumeweka malengo, tuna malengo ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu siku aje kutufanikisha. So tuna malengo yetu ambayo tunahitaji siku moja tuje kufika. Inshallah tukifika hayo malengo huenda ndo tukaweza kufanya hivyo vitu vingine. Malengo ya Mabantu bado hatujamaliza bado. So tukiweza kumaliza malengo ya Mabantu tunaweza tukaanza kufanya hizo kazi zingine za mmoja mmoja. Ila kwa sasa hivi bado tuna mlima mrefu sana kwa Mabantu. Yeah bro.
Na kwenye kundi au kwenye washikaji, kinachogombanisha huwaga ni pesa au mapenzi. Nyinyi mnahisi kipi kati ya hivi itakuja ikasema bwana itafanya kundi letu linavunjika leo?
Kiukweli sidhani katika vitu hivyo vinaweza kama vikatugombanisha mimi na mwenzangu, kwa sababu kabla ya kuamua kufanya hiki kitu tulishakaa na tukajua kuna vitu fulani na vitu fulani na vitu fulani inabidi tuvikatae na tukubali kuingia katika hiyo hali. So tulishajua kabla ya, na tukajiweka limiti sisi wenyewe kama wenyewe. So sidhani kama tunaweza, huwezi jua Mungu, unajua Mungu ndo mpangaji, lakini sidhani kama vinaweza vikatugombanisha baadaye kwa sababu tulishajipanga navyo kabla ya.
Hata waliotangulia walisema maneno hayo hayo na zaidi ya hayo.
Na ndio maana nasema naishia kumwachia Mungu. Tuwezi jua pia Mungu ana mipango gani mbele. Siwezi kukataa, hapana. Kila kitu mwachia Allah peke yake.
Tumalizeni kwa ile issue yenu na Amber Rutty. Ilikuwa ni kiki au ni mpango wa kufanya kazi kama mlivyopanga?
No love no stress tumeachia. Endeleeni kusupport muziki mzuri wa Mabantu, tunapenda sana chi.
Twa, hilo sio jibu bana. Ile issue ile ilikuwaje kwanza? Hebu mtumalize. Ile issue ilikuwaje?
Eh bwana, tumeachia kazi yetu mpya inaitwa No Love No Stress. No Love No Stress.
Hebu ile issue sema ilikuwaje? Ile issue ilikuwaje? Kwanza mlikuwa mnasema ni mnamtaka awe Gigy Money au Amber Lulu, au kama mmeenda kwa Amber Rutty kama mmetengeneza kiki.
Sasa kumbe ulishaisikia brother. Ni sio kiki bali ilikuwa ni music video, so watu waelewe hivyo. Ilikuwa ni music video na ipo, hata kama wakitaka kuona tunaweza kuwaruhusu pia wakaona.
Na yale yalofanyika wote mlipanga au ni aje?
Ilikuwa music video ya nyimbo yetu inaitwa Haters.